Waziri Lukuvi ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Tanga wakiwemo wakuu wa wilaya na wenyeviti wa halmashauri, ambapo amesema kuwa hataki kuona wananchi wanapata usumbufu kwenye kupata hati zao.
Nataka mwananchi akipimiwa kiwanja akilipia pale Kilindi, hati achukulie Kilindi, asiende Moshi. Sitaki mtu yoyote wa mkoa wa Tanga sasa awe na mahusiano na kitu kinaitwa kanda kwenye ardhi. Mamlaka yote ya ardhi ya wizara ilikuwa Moshi, ilikuwa inafanya kazi kwa mikoa minne. Nafungua ofisi hapa mzee, tutaleta wataalamu wote wenye idhini za mwisho watafanya kazi mkoa wa Tanga. Nataka mtu wa town planning Handeni akisema anapeleka mchoro kwa thibitisho ni hapa Tanga, sio Moshi.
Baadhi ya viongozi wakatoa kero ambazo zinawakabili wananchi kwenye maeneo yao.
Mheshimiwa Waziri, wilaya yetu ya Kilindi ina migogoro mingi sana ya ardhi, na shida kubwa wananchi hawataki kukubali yale ambayo serikali walikuja wakapanga. Huyu anasema eneo ni langu, huyu anasema eneo ni langu, lakini ramani zipo. Ukipeleka mtaalamu akienda akisoma ramani wanamgomea, wanasema tunazo ramani za asili.
Wilaya ya Lushoto bado tuna migogoro ya ardhi kwa upande wa wafugaji na hifadhi ya Mkomazi. Suala la migogoro bado liko pale pale kati ya hifadhi pamoja na wafugaji wetu. Wafugaji wetu wanashindwa kufanya ufugaji wa tija kwa sababu maeneo yao hayajulikani, wanaanzia kufikia wapi, wanaishia wapi.
Na hapa Waziri Lukuvi akaeleza namna ambavyo serikali imekuja na mwarobaini wa kutatua migogoro ya ardhi kwenye vijiji ambavyo vimepakana na hifadhi.
Rais amekubali vijiji 920 kati ya vijiji 975 ambavyo vilikuwa na migogoro kwenye hifadhi mbalimbali vibaki. Kwa hiyo jukumu letu serikali sasa, wale waliokuwa na GN zao za misitu na hifadhi zitafutwa, maanake zimefutwa. Sasa lazima nyinyi wilaya mjue ni GN gani imefutwa mpaka wapi na ni kijiji gani ambacho kimeagizwa katika 920 ndani ya wilaya yangu ambacho hakitoki, na kuna maeneo mengine ambayo lazima tufanye marekebisho fulani fulani.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.